The Swahili community living in Nairobi were treated to a special Swahili Soul Night held at the KICC on Saturday night. The participants had a glimpse of Swahili music by artists from all over East Africa, including Khadija Kopa from Tanzania. Swahili food was also served in plenty as a way of showcasing Swahili culture to other Kenyans. Local leaders, including senators and members of parliament, also attended.
Hakuna mtu alokuwa hana utamaduni wa mkate hakwao mtumwa, anasema. Kwa hiyo kudumisha mila zetu na utamaduni wetu ni kitu muhimu. Kwanza mila zetu na utamaduni wetu ni mzuri kuliko utamaduni wa watu wa magharibi.
Watu wa Nairobi tumepoteza culture yetu, so tukasema wacha tuwe na tulete kama Swahili Soul Night ili tuweze kuleta watu wote pamoja. Tukisema Swahili Soul Night hatuilinganishi na labda na dini ya Kiislamu ni ya Waislamu ama nini ya Coastarians.
Ni jambo ambalo bila shaka kwa mara nyingi tumekuwa tukisikia mashabiki wetu kule Nairobi wakisema kwamba wangetamani sana shughuli ambazo zitatuleta pamoja kama wapwani, kama Waswahili, na bila shaka shughuli hii tumeweza kuileta ili kuhakikisha kwamba sote tunafurahia tamaduni na mila na desturi za Waswahili.
Kwa kweli imekuwa ni shughuli moja nzuri ya kupendeza, manake uswazi uswahilini ndio mambo yetu, na vyakula tumepata vya kwetu. Kwa wale ambao tuko Nairobi kwa muda mrefu zaidi, huwa tukipata fursa kama hizi, ingawaje majumbani pia mambo mashallah, lakini pia tunafurahi. Na pia unajua Khadija Kopa na mipasho yake ndio kupashana, ndio mambo yetu haya. Kwa hivyo tumekuja katika mazingira ambayo tumekumbuka nyumbani na tumefurahi sana.